Na wakati huo naye waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameshutumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kuandaa ghasia katika mikutano yao ya kisiasa kama njia mojawapo ya kujitafutia umaarufu.
Na Murkomen akionya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale wanaojihusisha na machafuko yanayoshuhudiwa kwenye mikutano ya kisiasa, haswa msimu huu wa maandalizi ya uchaguzi mkuu.
Na waziri Murkomen amezungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Kipkelion, Kaunti ya Kericho.
So I want to request politicians, wale walikuwa Kakamega jana, wale walikuwa Nyeri, wale wamekuwa Nairobi, nendeni mikutano kwa amani. Nenda mkutano, tutaweka polisi kwa hiyo mkutano, lakini msitupatie hii comedy yenye mnaenda mkutano na tear gas, unaenda mkutano kuenda kujilinda tear gas mwenyewe, na unaenda mkutano kama umebeba majambazi na maguns na visu na mawe na marungu. That we will deal with it firmly. The IG has a responsibility to ensure yule mtu alikuwa anatupa tear gas jana ndio blame police officers. He must be searched and arrested for that kind of acts of trying to seek for sympathy and to incite the people of Kenya.